Naam kabisa, wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM. Hali gani wapenzi wasikilizaji, natumai umeamka salama na unaendelea kuwa salama. Nikukumbushe tu kama leo ni Jumatatu ya tarehe 19 mwezi wa 6 2023, muda wa saa 2:02 hapa kwenye Radio Black FM kwenye masafa yetu ya 94.9 kwenye mji wa Bujumbura. Anakwambia huyo ni Abdul Misambano, tayari nishampenda.
Nimeshampenda.
Tayari nishampenda. Basi tutoe shukrani za dhati kwenye kipindi cha Good Morning Bashiri Ndundi na huyo Armela. Natumai umewamsha vibe ya asubuhi tamu sana.
Malezi ya ndani,
Malezi yake ya ndani vile, wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM. Acha nikwambie wewe kama ndio umeamka asubuhi huyu, na vile vile wewe ndio kuwasha redio yako kipaza sauti ili upate yale tumekuandalia siku ya leo kwenye kipindi cha Shamsham za Pwani, vile kwenye Radio Black FM ndio habari ya mjini pote. Acha nikwambie ni mimi Charmante Mjengoni tukishirikiana na mwenzangu kwenye kipindi hichi, vile vile tunakuletea vibe ya asubuhi, vile anakwambia hakuna kulala tena.
Hello guys, wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM, natumaini mnatusikiliza vibe kama hilo la leo Jumatatu. Naam, wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM, ni Shamsham za Pwani kama kawaida yenu, ni mimi hapa Dija la Dolphin kishirikiana na mwenzangu.
Naam kabisa, tayari ulishasikiliza ni njombe ya wanawake wawili kwenye kipindi cha Shamsham za Pwani asubuhi leo ya Jumatatu. Tumeamka basi tunakwambia weekend tumeingiacha na tunaanza kwanza wiki ya kazi. Wewe kama wewe, jipangilie kazi yako iwe vizuri, jipangilie kazi yako iwe bora zaidi, ili upate matunda mazuri, ili upate baraka nzuri. Acha nikwambie kila siku tu huwa tunatia mada yetu mezani, na mada yetu basi mwenzangu ndiye ataitia hapo topiki yetu ili tuichakachue. Wewe msikilizaji wetu, tegea sikio na uwai kupiga simu yako, wasikuwahi mwenzako.
Naam, wapenzi wasikilizaji, wanakuambia mada yetu ya leo inaongelea kuhusu umuhimu wa kunywa maji asubuhi.
Umuhimu wa kunywa maji ya asubuhi. Basi teremka mwenzangu, wewe ndio umetia mada na wewe ndio ichakachue kidogo.
Kuna watu wanakwambia umuhimu wa kunywa maji asubuhi. Kunywa maji asubuhi huwa inasafisha mapafu. Na huwa inaondoa maradhi mbalimbali. Sijui ni maradhi gani kwa sababu mi si mganga Charmante.
Acha nikwambie maji ya asubuhi, wewe msikilizaji wetu wa 94.9, maji ya asubuhi ni bora zaidi. Wewe mwanadamu kuamka, kitu cha kwanza hata kama hujapiga hata mswaki, wewe chukua upige litre 1 ya maji ukunywe. Yale maji yanakusafisha kwanza mapafu, yanakusafisha uchafu, na vile vile yanakuongezea hata umri katika maisha yako.
Kuna wengine wanakwambia inaleta rangi. Kama uko na weusi ulo hatari ule, na kuletea maji ya kunde.
Wadaktari wanakuambia hata maradhi fulani katika mwili wako huwa maradhi yanapungua.
Mwili.
Na huwa maji ni bora zaidi, si tu maji ya asubuhi, maji kila muda, kila yani unakunywa maji, maji yanasafisha vitu vingi, na maji yanasaidia katika mapafu yako, katika maisha yako. Na mimi naweza nikasema maji ni bora sana. Wewe kama wewe haupendi kunywa maji ya asubuhi, basi nakwambia jitahidi utie kwanza kitu cha kwanza maji kwenye tumbo lako. Yani maji inasafisha mambo mengi, na pale umekunywa yale maji unaenda hata kwenye haja, haja yako inakuwa nzuri, iko salama, sio hauwezi kwanza ukakuwa constipate sababu ya maji. Hicho ni cha kwanza.
Kweli.
Na kingine kama lakini ukakuwa haupendi kunywa yale maji, na utakuletea madhara mengi, utakuwa constipate, na vile vile hata kwenye mapafu yako yatapata maradhi, unaona.
Kweli.
Na vile vile maji ni bora mwenzangu, sijui naona unaweza kuongezea mengi zaidi.
Ni kweli maji ni bora kwa sababu wanatuambia binadamu akikosa maji na damu, huyo sio mtu tena. Kwa hiyo maji yana umuhimu sana katika mwili wetu kwa sababu wanakuambia tunatembezwa na maji pamoja na damu. Ukikosa maji mwili maana yake hauna uhai.
Mimi naweza kusema hivyo kwa sababu maji yanachangia na damu pia inachangia.
Naam.
Kwa hiyo hivyo vitu viwili vina umuhimu sana.
Naam.
Watu tujihimize kunywa maji sana, kwa sababu maji yana faida sana katika mwili wetu.
Na ndio maana huwa ukienda hospitali cha kwanza ye wakikufanyia kuchecking afya yako, ambia huyu mtu hana maji, wanaomba kutia ile serumu ya maji ili ikusaidie.
Ni kweli.
Mimi nakumbuka pana kipindi naenda hospitalini nakutana mzazi kadhaa, lakini mtoto anakutana hana maji. Yani mzazi amekuwa katika ujauzito hakuwa anatumia maji mengi, hakuwa anakunywa maji wala hakuwa anatumia sukari. Unaona, unakutana mtoto amezaliwa imemuasiri, yani mtoto hana maji, mtoto anakuja yani kama vile mlemavu vile.
Ni kweli.
Lakini Mungu akatia wepesi wa daktari wakamshughulikia ule mtoto. Kwenye mpima ma exame wanakutana mtoto maji yake ni madogo, na hapo wapo wakaanza kumshughulikia. Cha kwanza wamemwambia mzazi, wewe unataka kuua mtoto wako kwa nini? Chenye wao unakula unaona kinasaidia mtoto tumboni, wewe unaonekana maji imekuwa kwako ni shida, na hapo mtoto angekufia, mtoto angekufa sababu ya maji.
Ni shida.
Maji ni bora, wewe msikilizaji wetu.
Kwa sababu anakuambia maji ni bora, ule mtoto pale penye yupo mwa lile tumbo la mama inakuwa ni maji tupu.
Naam.
Watu tunajua tu ni kula tu kwa kusema mzazi apate afya. Kweli hapana. Na maji yanastahili kwa kusema mtoto apate ile afya, kwa sababu anakuambia kile kitu alipo ndani kinajaa ni maji tu, yaani mtoto anaogelea.
Ndio.
Kwa hiyo maji ni muhimu. Wapenzi wasikilizaji wa Radio Black FM, mjihimize sana kukunywa maji kwa sababu ni kwa faida yenu, kwa faida yetu sote.
Naam. Na vile vile huwa kila siku tunawaambia Black FM hatujifungi na jambo. Huwa Black FM hapa tuna yani hata tuna uwezo wa kuchukua dakta na vile vile anakuja hapa na anawaambia ubora wa maji zaidi vile, ili wewe msikilizaji wetu hatutaki ufeli. Wewe msikilizaji wetu hatutaki uje yani kupata madhara. Jitahidi sana mtumie maji kiwango hata maji hata nusu vile, ili usubuhi unywe maji tu. Maji ni bora sana katika mwilini.
Wanakwambia wanasayansi wanakwambia kusiku unaweza kunywa hata lita 5 kama una uwezo wa kukunywa maji.
Naam.
Akili kama uwezo wako ni dhaifu, lita 3 zinatosha.
Unaona mtu ukinywa maji sana hautakuwa dhaifu.
Hapana.
Na ndio maana hata kwenye dini yetu
Unajua kuna wengine anakuambia mimi sipendi kwenda msalani kila mara kila muda kwa sababu ya kunywa maji.
huyo na ujinga.
Kumbe ila ukienda msalani ndio unaenda kutoa ule uchafu.
Unaona Dolphine, hata kwenye wanakuambia hata kwenye dini tofauti maji ni bora. Unaona, ndio maana pale tukikiwa kwenye mafungo wanakuambia jitahidi sana utumie maji. And pale unafungua tu swaumu na vile vile maji wamekitia kipengele cha mbele sana, maana maji ni bora, maji yanasaidia mengi, na wewe ukikosa maji katika mwili wako basi unakufa, una maisha yako yanakuwa hatarini.
Ni kweli.
Basi acha tuambie tu wasikilizaji wa Radio Black FM, tuwapatie fursa nyie mwili kupiga simu yenu kutuambia kitu gani haswa Ijumaa hii weekend imeendaje. Wewe msikilizaji wetu, weekend je imeenda vizuri? Weekend je umefeli? Weekend je umeenjoy na familia? Au weekend umepata pesa au imeenda vibaya? Maana bana wengine weekend kwao imekuwa ngumu sana.
Ni kweli.
Namba yetu ya simu
Na mwasa kutupigia kupitia namba yetu ya simu ni 65 609 609.
naona tayari call ilishaingia kabla hata hatujamaliza.
Yes, hello.
Halo.
Hello Ndembele.
Salama.
Salama salimini.
Salama za kwako?
Jeni fresh kabisa.
Safi sana. Umesikiliza kuhusiana na maji. Je, maji ni bora katika mwili wa mwanadamu au?
Kila siku natumia maji ya swimming.
Nafanya vizuri sana.
Sana.
Bas,
Na mtoa salamu kwa watu unaowapenda.
Nataka niwasalimie tu ama hata wengine.
asante sana.
Wapenzi wote wa Black FM inaonekana telefoni F wana.
Mwaburushe na ngoma zifuatavyo.
Asante sana.
Asante sana Ndembele, ndio maana afya yako ni bora sana zaidi.
Ameamka na changamka asubuhi kwa sababu ya maji.
Asante sana. Aha.
Ewana, niko na kunywa chai kuya tuchangie.
Yeah. Asante sana Black FM, tushamaliza kila kitu.
Wafaransa wanasema bon appetit.
Amina.
Haya, siku njema.
Haya, siku njema, asubuhi njema.
Misambano